CCM oye! Kata ya Kisiju oye! Wanachama oye! Mbunge oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wetu Abdallah Hamisi Ulega, waziri wa mifugo na uvuvi, karibu sana Kisiju. Waheshimiwa madiwani wote, marafiki zangu makatibu, pamoja na wanachama, viongozi wa serikali, karibuni sana katika Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Waziri, mbunge wetu, hapa tupo eneo la Chama cha Mapinduzi. Hili jengo na imani una historia nayo tena kubwa kweli kweli. Na mimi tangia linaasisiwa hili jengo mimi nipo. Wakati kiwanja kinapangwa mipango ya kununua mimi nipo. Tumeanza kujenga jengo hapa mimi nipo. Mpaka tulipofikia nipo. Ina maana hakuna mtu yoyote wa kuweza kudanganya au kupotesha historia ya jengo hili. Mimi Mheshimiwa Waziri, mimi naamini kabisa ndani ya dhamira ya moyo wangu pamoja na wanachama wenzangu na viongozi wenzangu wa kata ya Kisiju, sisi tumeshirikiana na wewe kwa namna moja au nyingine kwa kiasi kikubwa mpaka hapa unapoona. Tuna imani kubwa sana wewe. Mheshimiwa Waziri, hiki kiwanja umekinunua wewe. Wakati huo ukiwa DC Kilwa, una hata mpango wa ubunge huku, kwa sababu wewe ni mwanachama, kwa sababu wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, mkereketwa, mzaliwa wa Chama cha Mapinduzi, ukaona kuna tija ya kuja kununua kiwanja hiki. Kwa leo Mheshimiwa Waziri, mimi nikupongeze sana na Mwenyezi Mungu atakujalia pale ulipotoa aendelee kukujazia zaidi na zaidi. Mheshimiwa Waziri, wakati ambao tumenunua kiwanja hiki, mimi nikiwa katibu wako hapa nilikuona nikakwambia, Mheshimiwa Waziri, pale kuna kiwanja, ukasema kipo, lakini ulinichekesha kidogo sababu uliniambia astaghfirullah, yule marehemu kafufuka. Lakini ulisema vile ukijua historia kamili ya kiwanja. Naamini ukaamua sasa, tukaamua kwamba tujenge jengo la chama. Tukakupigia simu tukiwa kamati ya siasa, kwa morali kubwa ulionayo ukamtuma mtumishi wako, tukaja hapa. Kulikuwepo na kijamkera kilikuwa kinaitwa Mbago kipindi hicho. Wakubwa fulani walikuwa wanaita Mbago, wanafanya mambo yao, lakini Mbago haibadiliki. Sisi tukasema kwa vile yuko Abdallah Hamisi Ulega mbunge, lazima tubadilishe historia kutoka kwenye Mbago kwenda kwenye jengo la Chama cha Mapinduzi. Kwa leo ukatoa hela zako, tukachimba msingi hapa, tukaanza kujenga hili jengo, na kila hatua tunashirikiana na wewe mpaka hatua iliyofikia sasa hivi. Kwa leo Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana kwa kazi kubwa uliyoifanya kwa kata ya Kisiju. Nina imani kule tunakoenda hatutosoma taarifa kutokana na muda umetubana. Mimi nikueleze tu, katika jengo hili changamoto kubwa tulionayo sasa hivi unaiona Mheshimiwa Waziri. Na nilishaongea nawe sababu ni rafiki yangu. Tulishaongea sana kuhusu jengo na ukasema uko tayari kufanya kazi iliyobakia hapo. Kwa leo Mheshimiwa Waziri, mpaka hili jengo liko hapa ni juhudi zako wewe ukishirikiana na madiwani na viongozi wenzako. Mheshimiwa Waziri, jengo hili limefika hatua hii, tunaenda kupaua.
Mama Samia hoye! Mheshimiwa Diwani Dau hoye! Asante sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kakaangu Rubea, katibu wetu wa chama ndugu Pascal na Mheshimiwa diwani na viongozi wote wa kata hii ya Kisiju na wananchi. Nimefurahi na najua tuna mkutano mkuu pale, naenda kukabidhi pale, lakini kwa haraka haraka nataka niwahakikishieni, yuko na diwani wa viti maalum mama yangu Nyangayama. Kwa kusema kweli ndio Zuchu. Bila kusahau
Tena ndo mkwewe wa sasa hivi.
katibu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa UWT, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, mwenyekiti wetu wa kanseri na heshima madiwani wa mbalimbali wa kata mliofanya ziara nami katika kata hii ya Kisiju. Ni kata mama, ni kata kongwe, na mnafahamu kila mmoja Umuhimu wa kata hii katika maendeleo ya wilaya yetu. Ni kata yenye historia kubwa sana katika kupatikana hata wilaya yetu yenyewe ya Mkuranga. Kwa hivyo hapa leo nitawapeni pesa ili muanze huo mkakati, na nataka niwaahidi chairman, nimefurahi kwa maneno yenu yaliyonyooka ya kwamba nyie hamtaki kufanya harambee wala hamtaki mbambamba, aliyeanzisha ndio atakayemaliza.
Atakayemaliza.
Basi hayo maneno mazuri, mmenibebesha mzigo mzito, lakini nitaufikisha na nitautua kwa wanachama pasi na shaka. Ni ukweli mimi nina historia kubwa sana na jengo hili, sana sana kabisa. Yaani na kumbukumbu nyingi sana, sina haja ya kuzieleza, lakini hamna mtu anayeweza kuja kuniambia kwamba bwana wewe umetokea tu. Yaani nina historia ndefu sana juu ya jengo hili. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru na wanakisiju wote na wazee wangu. Hapa kwanza leo nitakuachieni milioni 3 ili muanze ile kazi. Alafu mkishaanza ile kazi mkionesha namna mbele tunakoelekea, haraka nitafanya kazi. Nataka mwakani wakati wa sherehe za CCM kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, na bahati nzuri katibu wetu wa wilaya yuko hapa. Yaani nataka hili jengo liwe limeshapigwa rangi. Kwa hiyo kama kutakuwa na viongozi watakao kuja, basi inshallah taala na hapa pia vile vile pawe ni sehemu ambayo jengo litakalozinduliwa. Hiyo kazi tutaifanya. Na sisi tumetengenezwa na tunashukuru Mungu hapa tulikofika si haba. Kwa hiyo hatuna kingine cha kufanya isipokuwa ni kurejesha kwa watengenezaji, au sivyo bwana? Watu waliotuombea dua, na tuna mapenzi makubwa na watu, na nafahamu Kisiju namna ambavyo iko tayari wakati wote. Ndugu viongozi na ndugu wanachama na wananchi wote wa Kisiju, mna uongozi mzuri sana, kuanzia mwenyekiti Rubea, katibu Pascal, lakini vile vile na mheshimiwa diwani na katibu mwenezi, askari wetu mpya huyo kabisa, brand new, sijui yuko wapi sijui, na viongozi wote wa kamati ya siasa na halmashauri kuu wazuri mno, hamna kuyumba, hakuna malumbano. Kwa ile historia kwamba Kisiju ni sehemu ya upinzani inakufa ile. Tutashinda tu hapa vizuri sana wakati wote, lakini ni kwa sababu ya mshikamano mkubwa unaoonyesha. Sasa tutaenda kuyamalizia maneno mengine pale katika mkutano mkuu.
Asante sana.
Asanteni.